Siku chache baada ya kusambaa kwa picha mjongeo ama video katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha binti mmoja anayetajwa kuwa mkazi wa Yombo Dovya, Temeke jijini Dar es Salaam, anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa na wanaume kadhaa siku ya Jumanne Agasti 6 leo 2024, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni amethibitisha kukamatwa kwa watuhumiwa hao. Itakumbukwa kuwa Agasti 4, 2024 zilisambaa video hizo katika mitandao ya kijamii ambazo ziliwaonyesha vijana takriban watano hivi waliokuwa wakimbaka na kumlawiti binti huyo, huku wakimtuhumu kwa kile kilichosikika katika video hiyo kuwa ametembea na mume wa mtu. Lakini pia katika picha hizo mjongeo alionekana binti huyo akieleza sehemu ambayo anatokea huku akilazimishwa kumwomba msamaha mtu aliyemtaja kwa jina la Afande Wewe, swala ambalo wengi kufikiri kuwa huenda aliyetoa agizo hilo au watendaji wa tukio hilo la kinyama mno wakiwa ni maafisa wa jeshi kutoka moja ya vyombo vya ulinzi na usalama nchini kwetu. Hata hivyo, taarifa nyingine tuliyopokea kulandana na tukio hili ni kuwa jeshi la polisi Tanzania linasema kuwa limekuwa likipokea simu nyingi kutoka kwa waandishi wa habari wakiuliza polisi wamefikia wapi, polisi wamefikia katika hatua gani kwenye uchunguzi wa video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha tukio la msichana huyo aliyefanyiwa vitendo hivyo vya kikatili mno, ambapo jeshi hilo limesema uchunguzi unaendelea vizuri na wananchi waendelee kuwa na subira, kwani taarifa iliyotolewa na zitatolewa nyingine baada ya kukamilisha yale ambayo sheria za nchi zinavyoelekeza. Hata hivyo, taarifa hiyo imetolewa pia leo Agasti 6, 2024 na msemaji wa polisi David Misime. Imesema pia jeshi la polisi linatoa wito wao kwa pamoja waendelee kutafakari namna wanavyoendelea kujadili jambo hili na jinsi ambavyo wanatoa maoni kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari. Je, hatutaendelea ama hatuendelei kumtonesha huyo binti majeraha alionayo moyoni? Je, kwa kuendeleza hayo familia yake hatuendelei kujeruhi kisaikolojia? Aliuliza hivyo. Lakini mwisho akasema pia tunaendelea kusisitiza kwenye taarifa ya ziada, atuwasilishie mwenye taarifa ya ziada yoyote kwa njia iliyo sahihi kwa kutumia mifumo iliyopo bila kuendelea kumuumiza. Aidha akaendelea kwa kusema kwamba amewashukuru wale ambao wametoa taarifa mbalimbali. Hivyo ndivyo ambavyo uzalendo wa dhati unahitajika kuwa na vitendo vya kiharifu kama hivyo viweze kuripotiwa kwa namna hiyo. Hilo ni moja kati ya tukio ambalo limegusa vyombo mbalimbali vya habari na Watanzania, hususan jamii za kawaida. Vitendo kama hivi na video za namna hii miaka hivi karibuni zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii nchini Tanzania. Unadhani kwa haya ambayo yanaendelea, wapi mustakabali wa matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii katika nchi yetu? Huenda pia kujirekodi ukasahau nia ya baadaye kwamba hizi video haziwezi kusambaa, ukaona kwenye matumizi ya kwako wewe binafsi kwa sasa hivi na ukasahau nguvu ya mitandao ya kijamii. Yule rafiki unayemwamini ndo yule ambaye ataweza kuvujisha hizi video kwa kumuonesha mmoja tu, na yeye pia ana rafiki anayemwamini. Lakini kuna kupoteza simu, lakini pia kuna kufanya makusudi bila kudhani kuwa matokeo yanaweza kuwa kama hivi. Haya ni mambo yanayoumiza sana. Lakini hata hivyo, mashirika mbalimbali ya haki za kibinadamu yaliweza kujitokeza na kutolifumbia macho swala hili, hasa tukijaribu kuangalia baadhi ya mashirika likiwemo Kituo cha Sheria na Haki za Kibinadamu LHRC lenyewe kupitia taarifa hii limetoa tamko kali dhidi ya kitendo cha kikatili cha unyanyasaji wa kijinsia, kubakwa na kulawitiwa kilichoripotiwa kumhusu msichana huyu kutoka Dar es Salaam, wilaya Temeke, kata ya Makangarawe, mitaa ya Msakala na Dovya, karibu na shule ya msingi Yombo Dovya, ambapo kimeomba Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa kama mama na amri wa jeshi mkuu wa majeshi kutoka hadharani na kuonyesha kuchukizwa na jambo hilo. Zaidi aliweza kuongea mkurugenzi mtendaji Dr. Anna Henga wa shirika hilo, akasema msichana huyu amebakwa na kulawitiwa na vijana watano waliodai kuwa ni askari wa moja ya vikosi vya ulinzi Tanzania. Kama wanavyojieleza katika video hizo tatu tofauti, askari hao walimrekodi wakiwa wanamfanyia vitendo hivyo.
Vya kikatili na kusambaza video hizo mitandaoni kwa maagizo ya kiongozi wao ambaye aliwatuma kumpatia adhabu hiyo huyo kijana. Wakakazia zaidi na kusema kwamba wanapenda pia kutoa pongezi kwa Boniface Jacob aliyekuwa meya wa Ubungo Dar es Salaam kwa kutoa taarifa hizi, na wakapongeza jeshi la polisi na Waziri Dorothy Gwajima kwa hatua za awali walizochukua, na wakakemea vikali wahusika wa kitendo hivyo na kuwaasa wananchi kuacha kusambaza video hizo kwenye mitandao ya kijamii ili kumlinda msichana huyo. Je, wewe ni moja kati ya watu wanasambaza video hizi? Basi acha mara moja, kwa kuwa utaweza kuharibu hata kizazi kinachofuata na kuchukulia vitendo hivi kama vya kawaida. Sisi tunasema wacha kusambaza hizi video, lakini bado tuko na imani na jeshi la polisi kwa kuamini kuwa kesho ya hukumu bora ya huyu msichana itapatikana. Sote hatupo juu ya sheria, sheria ina miongozo yake. Usisambaze hizi video.